Kutokea katika kambi ya JKT ORJOLO Arumeru, ripoti ni mwandishi msomi naitwa Korumba Lebabas. Vijana kwa mujibu wa sheria Operation Jenerali Venance Mabeyo kutoka katika shule mbalimbali nchini leo hii wamekula kiapo cha utii na kuhitimu mafunzo yao yaliyodumu kwa muda wa miezi 3 katika kambi ya JKT ORJOLO 833 KJ Arumeru mkoani Arusha, na kuonyesha ukakamavu mkubwa kwa kuonyesha kile walichojifunza walipokuwa hapo kambini.
Kiapo! Kiapo! Mimi sasa naahidi kwa dini yangu ya kweli. Sasa naahidi kwa dini yangu ya kweli. Nasema kwa nguvu na heshima kwamba nasema kwa nguvu na heshima kwamba nitamtii na kumtumikia Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Nitamtii na kumtumikia Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Nitatii sheria na kanuni zilizokwisha kutolewa. Nitatii sheria na kanuni zilizokwisha kutolewa. Na zitakazotolewa juu yangu. Na zitakazotolewa juu yangu. Mara kwa mara. Mara kwa mara. Mungu nisaidie. Mungu nisaidie.
Pigia out.
Utachoma nyuma kumzia singe choma.
Sasa wanakwenda kunyemelea, wameona adui anataka kukimbia, wanamnyemelea na kwenda kummalizia kabisa.
Singe choma.
Haitakiwi buti kusikika. Inaonyesha vijana wamezingatia vizuri kabisa mafunzo yao. Wanamtafuta kulia na kushoto, wanarudi nyuma namna hiyo, wameshamuua kabisa. Makofi mengi.
Hatua moja nyuma, songa. Go, pande. Mwili legeza. SMG.
SMG.
Wacha kupiga goti.
Wacha kupiga goti.
Funga wakati wa mchana.
Funga wakati wa mchana.
Na kufungua wakati wa mchana.
Na kufungua wakati wa mchana.
Kwa sekunde 15.
Kwa sekunde 15.
Fungua.
Fungua. Moja, moja, mbili.
Sasa wanakwenda kuifungua silaha hiyo kwa muda wa sekunde 15.
Moja, mbili, tatu.
Makofi mengi kwa vijana wetu. Makofi mengi tena kwa vijana wa kike. Maana kuna kijana wa kike hapa kafungua kabla ya muda.
Silaha chini, weka. Go, pande. Silaha SMG.
SMG.
Wacha kupiga goti.
Wacha kupiga goti.
Funga kwa sekunde 20.
Funga kwa sekunde 20.
Funga.
Funga. Moja, moja, mbili.
Wanakwenda kuifunga silaha yetu kwa muda wa sekunde 20.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11,
Makofi mengi.
13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20.
Makofi mengi tena. Vijana wetu wanaonyesha umahiri na uhakika wa vitendo vya hali ya juu.
Silaha chini, wake up.
Vijana hawa sasa wanakwenda kufunga vitambaa usoni kuhakikisha hawaoni kabisa. Wanakwenda kuifungua silaha hiyo kwa muda wa sekunde 25.
Silaha SMG. Kwa kupiga goti. Funga silaha wakati wa usiku.
Fungua silaha wakati wa usiku.
Na kufungua silaha wakati wa usiku.
Funga silaha wakati wa usiku.
Fungua kwa sekunde 25.
Fungua kwa sekunde 25.
Fungua.
Fungua. 1, 1, 2.
Tulia, tulia, tulia. 1, 2.
Sasa vijana hawa wanafungua sekunde 25. Makofi mengi kwao.
7, 8, 9, 10. Silaha chini, wake up. Go, forward. Mwili legeza. Silaha SMG.
Kwamba mwanzo ni
Piga goti.
Piga goti.
Kufunga kwa sekunde 30.
Funga kwa sekunde 30.
Funga.
Funga. 1, 1, 2.
Sasa wanakwenda kuifunga silaha kwa muda wa sekunde 30.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11,
pia anapigwa.
Makofi mengi kwake.
14, 15, 16, 17, 18, 19, 20.
Makofi mengi kwao. Makofi mengi tena kwa vijana wa kike. Wanawake oye!
Silaha chini, wake up. Fungua vitambaa usoni. Vaa kofia.
Uzalendo ni nidhamu pia umoja, hekima na utii, busara na upendo. Miundombinu ya kikosi ipo imara, huduma bora ya afya, umeme pia na maji. Kwa hakika Oljoro yapendeza dunia yetu, maafisa na vijana 833 KJ nakupenda daima, nitakulinda Oljoro, nitakujenga 833 Oljoro yapendeza.
Vijana wa mujibu wa sheria Operation General Venance Mabeyo, tunayo mafanikio mengi ambayo tunajivunia kuyapata katika kipindi cha miezi 3 ya mafunzo ya awali ya JKT. Kati ya mafanikio hayo mengi ni pamoja na A. Kuwa na ufahamu juu ya jukumu la ulinzi wa nchi yetu. B. Kujifunza uzalendo na uadilifu kwa nchi yetu. C.
Uzalishaji mali katika nyanja za kilimo na mifugo. D. Tumejifunza kuwa wavumilivu na wakakamavu. E. Tumejifunza kuwa pamoja na kushirikiana katika shughuli mbalimbali za kujenga taifa. F. Kudumisha utamaduni na michezo. G. Tumejifunza kutunza na kuthamini mali ya umma na binafsi. H. Mafunzo haya yametuongezea hali ya kujiamini na kujitambua. Sasa tunajua wajibu wetu kwa maisha yetu na wajibu wetu kwa taifa letu Tanzania. Mheshimiwa mgeni rasmi, kutokana na haya tuliyojifunza, tunajivunia mafunzo tuliyoyapata na tuna uhakika yatakuwa chachu na msaada katika maisha yetu, jamii na taifa kwa ujumla. Na sisi tunaahidi kuwa daima tutakuwa mabalozi wazuri wa kuyatangaza mazuri yote tuliyojifunza kwenye mafunzo haya ya Jeshi la Kujenga Taifa. Changamoto. Mheshimiwa mgeni rasmi, katika mafunzo yetu zipo changamoto zilizoonekana ni pamoja na A. Muda mfupi wa mafunzo. Kipindi cha miezi 3 ni michache kuweza kujifunza masomo yote kwa kina. B. Shughuli za udahili wa vyuo kuingiliana na ratiba za mafunzo, hivyo hufanya mafunzo kusimama kupisha shughuli za udahili wa vyuo. Mapendekezo. Mheshimiwa mgeni rasmi, yafuatayo ni mapendekezo kutokana na changamoto tajwa hapo juu. A. Inapendekezwa serikali kuona namna ya kuongeza muda wa mafunzo na bajeti walau miezi 6. B. Wizara ya Elimu kuona namna ya kurekebisha mwingiliano wa mafunzo na shughuli za udahili wa vyuo. C. Wizara ya Elimu kuona uwezekano wa kuruhusu vijana waliopo mashuleni wanaohitaji kujiunga na mafunzo ya JKT waombe nafasi hizo ili kuondoa wale ambao hawaripoti na kuzuia wale wanaopenda mafunzo hayo kukosa nafasi kama wanavyoomba vijana wa kujitolea. Hitimisho. Mheshimiwa mgeni rasmi, tunapenda kukushukuru tena kwa kuja kufunga kozi yetu ya mujibu wa sheria Operation General Venance Mabeyo 2022. Pia tunapenda utufikishie shukrani zetu kwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Rais Samia Suluhu Hassan, kwa kutupa fursa hii. Tunawashukuru wote mliohudhuria katika mahafali haya. Pia tunaishukuru serikali kwa kutambua umuhimu wa mafunzo haya na kutupa fursa ya kuyapata kikamilifu, kwani mafunzo tuliyopata hapa yana tija na msaada mkubwa kwetu sisi vijana katika ulinzi, ujenzi wa taifa na uzalendo kwa nchi yetu. Mheshimiwa mgeni rasmi, kupitia mafunzo mbalimbali tuliyojifunza tangu kuanza kwa mafunzo yetu hapa kikosini, tunapenda kutoa rai kwa serikali kudumisha mafunzo haya yawe endelevu. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya ya Arumeru na wageni wote mliopo hapa, sisi vijana tunaohitimu mafunzo haya hapa 833 kikosi cha jeshi Oljoro, tuna furaha kuwaambia kuwa mafunzo haya yametujenga, yametukomaza, yametufanya waadilifu, wazalendo wa kweli kwa taifa letu mahali popote na kwa majukumu yoyote kama taifa litakavyoona inafaa kwa sasa na kwa baadaye. Mungu kibariki kikosi cha 833. Mungu ibariki Jeshi la Kujenga Taifa. Mungu ibariki Tanzania. Risala hii imeandaliwa na vijana wa kozi ya mujibu wa sheria Operation General Venance Mabeyo 2022 na kusomwa kwenu na AKL 5098 Service Girl Anna James Yaru nikishirikiana na
AKL 5061 Service Girl Adolfina Aaron Komba.
Makofi kwa vijana.
Mheshimiwa mgeni rasmi, vijana hawa mujibu wa sheria Operation General Venance Mabeyo wametoka shule mbalimbali za sekondari Tanzania na walianza mafunzo yao ya mujibu wa sheria kuanzia tarehe 27 Juni 2022. Vijana wote walipokelewa, hakuna aliyesitishiwa mafunzo kutokana na sababu mbalimbali. Hivyo wote leo tarehe 17 Septemba wanatarajia kumaliza mafunzo yao wote kama walivyoanza. Niwapongeze sana vijana. Mheshimiwa mgeni rasmi, vijana hawa walifanya mafunzo yao hapa kikosini kwa ujasiri na juhudi kubwa, na walikuwa wepesi kushika kila somo waliofundishwa na kwa nadharia pamoja na kwa vitendo. Hadi leo hii wanapohitimu wameweza kupata ujuzi wa aina mbalimbali ikiwemo ukakamavu, stadi za maisha pamoja na ujasiriamali. Mheshimiwa mgeni rasmi, wageni waalikwa pamoja na wote mliopo hapa, huu ni ushahidi wa wazi mmeweza kujionea yale ambayo wameweza kuonyesha wakati wa zoezi lao la kufunga mafunzo. Ni kuonyesha kwamba wameiva na hakuna aliyepatikana nanga. Pia vijana hawa walikuwa wepesi kujifunza na kupokea mafunzo mbalimbali kulingana na silabi ya mafunzo yao. Hadi leo hii wanapotegemea kuhitimu mafunzo yao wameweza kufaulu kwa viwango vinavyokubalika. Naomba nami niwapongeze vijana. Vijana, hongereni sana kwa kufikia siku hii ya leo. Kwa kipindi chote cha mafunzo, vijana hawa wameonyesha mafanikio na uwezo mkubwa wa mafunzo pamoja na kufikia malengo ya kiserikali ya vijana kujifunza uzalendo wa nchi yao na kujua juu ya ulinzi na usalama wa nchi yao, pia nidhamu na uadilifu.
Awali mlivyoelezwa, niko hapa mbele yenu kwa nikimwakilisha mkuu wa Jeshi la Kujenga Taifa Jenerali Rajabu Nduku Mabele. Kwa jina naitwa Kanali Aisha Omari Matanza. Kama tunavyofahamu, majukumu ya Jeshi la Kujenga Taifa ni malezi ya vijana, uzalishaji mali na ulinzi wa taifa. Katika kutekeleza majukumu haya, Jeshi la Kujenga Taifa huwafundisha mafunzo vijana wa mujibu wa sheria na wa kujitolea. Mafunzo hayo hufundishwa kwa vitendo na nadharia. Pamoja na kuhitimu mafunzo haya leo, bado taifa litaendelea kuwatumia. Ninachowaomba muwe tayari kulitumikia mahali popote mnapoambiwa, ili mradi amri mpokee amri zilizo halali. Sawa eh? Ndio. Ndio maana serikali sasa kwa kutambua umuhimu wa vijana inawekeza au imewekeza fungu kwa ajili ya mafunzo yenu. Sawa? Kwa hivyo mmefundishwa hayo ambayo mmefundishwa mkayaishi nayo kuanzia vioni na hata baada ya vyuo. Isije ikawa ninyi ndio vyanzo vya migogoro huko mitaani. Na ukitokea mgogoro utatue kufuata sheria zilizopo. Sawa? Pia pamoja na yote hayo, unaweza kuwa na nidhamu, unaweza kuwa na mvumilivu, unaweza kuwa mkakamavu. Kijana kama kijana, mtaji wako mkubwa ni afya. Ni nini? Bila ya afya, kijana usipokuwa na afya kamili, usipokuwa na afya timamu, maono yako au unachotarajia kukifanya kitakuwa ni shida. Kwa maana hiyo sasa, hakuna atakaye kuhimiza wewe kijana kutunza afya yako, ni wewe mwenyewe. Sawa? Sana sana kuna miongozo utapewa kutokana na wataalamu wa afya, usifanye hiki, fanya kile, fanya hivi. Ukiamua wewe mwenyewe kwenda tofauti na unavyoelekezwa, itakuwa ni hasara kwako mwenyewe. Siku zote ukumbuke kwamba mtaji wangu wa kwanza kijana ni afya. Ukiwa na afya timamu, utaweza kusoma, utaweza kufanya chochote kile ambacho kiko mbele yako. Sawa eh? Mkajiepushe na unywaji wa pombe, uvutaji sigara, madawa ya kulevya na mambo yote yale ambayo yatakufanya wewe kijana afya yako iwe mgogoro. Sawa?
Vile vile inapotokea magonjwa ya milipuko, nyinyi vijana ndio mkawe wa kwanza kuelekeza na kupokea maelekezo ya wataalamu wa afya. Ukiambiwa usifanye hivi, usifanye hivi, sawa?
Kujifunza uzalendo, uadilifu wa nchi yetu sio swala dogo, ni swala kubwa mno. Ni swala ambalo tukilifuatilia litatufanya nchi yetu iweze kuwa na amani zaidi. Uzalishaji mali katika nyanja mbalimbali za kilimo na mifugo. Mafunzo hayo mliyopata, inawezekana tu ukamaliza kipindi hiki unamaliza moja kwa moja usiende chuo kikuu. Lakini ukitumia medali ulizozipata hapa, maisha yanaweza yakaendelea kama kauli mbiu yetu wa Tanzania kupitia Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inayosema kazi iendelee, na wewe unaweza ukaendelea. Lakini pia mmejifunza uvumilivu kokote muendapo. Toeni salamu za rais wetu anavyoendelea kuhangaika na kupambana kuhakikisha vijana wetu wote kwenye vyuo mnapata mikopo ya kuwafanya msome kwa amani na utulivu. Na tuna imani katika wote mlioko hapa, tuna imani mtakwenda kwenye vyuo na mtaendelea na mafunzo yenu ya vyuo na kumaliza salama, na mwisho muweze kuwa watumishi wa umma na kulitumikia taifa letu. Baada ya kuyasema hayo, nitamke nisitamke, niseme nisiseme, mimi Richard Ruyango, mkuu wa wilaya ya Arumeru, natamka kuwa kozi ya vijana kwa mujibu wa sheria Operation General Venance Mabeyo imefungwa rasmi leo tarehe 17 mwezi Septemba 2022. Asanteni sana kwa kunisikiliza na Mungu awabariki sana.
Kwaheri wetuondoke. Kwaheri wetuondoke. Asema wetuondoke fundi. Mama wetuondoke. Sasa wetuondoke fundi. Kwaheri wetuondoke. Wetuondoke. Kwaheri baba. Haya. Kwaheri wetuondoke. Sema wetuondoke. Haya wetuondoke fundi. Haya wetuondoke fundi. Sema wetuondoke fundi. Kwaheri wetuondoke fundi. Haya tuondoke. Asema tuondoke fundi. Tuondoke. Sema wetuondoke fundi. Kwaheri wetuondoke. Kwaheri baba tuondoke fundi. Haya wetuondoke. Mama wetuondoke fundi. Kwaheri baba tuondoke. Haya wetuondoke. Haya we.
Asante sana kikundi cha ngoma, makofi mengi kwao.
Jiamini leo, chekecha mkwanja na ushinde hadi shilingi milioni 1 ndani ya siku 90 kwa kujibu maswali rahisi kupitia simu yako. Chekecha shilingi 100,000 kwa washindi watatu kila wiki na shilingi 10,000 kwa washindi watatu wenye points nyingi kila siku. Jiunge na huduma ya Chekecha Mkwanja kwa gharama ya shilingi 300 tu kwa siku. Kujiunga, tuma neno Chekecha kwenda namba 15914. Jibu maswali na ushinde. Vigezo na masharti kuzingatiwa.
Vodacom, pamoja tunaweza.